Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HUDDAH the Boss Chick pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize siku ya jana tuliona alikuwa na posti sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Alikuwa na posti sana kuwatambulisha Watanzania kwamba bwana sasa hivi yupo katika mahusiano mapya, sasa hivi yupo katika penzi jipya, yeye pamoja na mrembo Fiona au kwenye mitandao ya kijamii anatumia Yolo the Queen. Mrembo huyu bwana ni kutokea Rwanda, mzuri kwelikweli, japo ndo hivyo watu wanakosoa kosoa hapa na pale umbo lake na nini, lakini mrembo kiukweli watu wametokea kumpenda kutokana na shape yake jinsi ambavyo ilivyo, kwamba Harmonize wanasema ni mtu fulani ambaye anapenda sana wanawake wenye makalio, na yeye mwenyewe alithibitisha hilo kwamba bwana yeye pamoja na makalio makubwa au wanawake wenye makalio makubwa ni kifo tu ndo kitakachomtenganisha nao. Kwa hiyo sasa jana alikuwa anajaribu kumtambulisha sana, alikuwa anamposti na nini na kusema kwamba sasa hivi jamani niko in love na mrembo Fiona Yolo the Queen, nampenda sana no matter what. Sasa HUDDAH the Boss Chick kama tunavyofahamu ni mtu pia ambaye anafuatilia sana mastaa hawa wa Tanzania na anakuwa anawaona habari zao. So mara nyingi amekuwa akimuona Harmonize anabadilisha badilisha sana mademu. HUDDAH the Boss Chick anaona mara Harmonize yuko na Brianna, Harmonize yupo na Kajala, Harmonize mara Skendo na Paula, Harmonize yuko sijui na nani na WJ, Harmonize yuko na Sishikiki Sikamatiki, Harmonize yuko na Feza Case, Harmonize yuko na Karen Simba. Sasa hivi Harmonize pap yuko kwa mrembo Yolo the Queen. Sasa HUDDAH the Boss Chick akaja akacomment pale kwa Harmonize kwa kumwambia kwamba I say suipumzishe. Maana yake akaandika pale kile kiungo cha mwili wake kabisa cha Harmonize. Maana yake anasema siupumzishe jamani uume wako. Sasa hajaandika uume wako, ila ameandika kabisa lile neno la Kiswahili MBOO. Unaona bwana. Anasema kwamba si uipumzishe jamani, uipumzishe jamani mashine yako hiyo. Anasema si itapungua. Unaona bwana. So HUDDAH the Boss Chick, watu hapa wamekuja wakaanza ku comment chini, wanasema kwa HUDDAH the Boss Chick una wewe ushagaiona ya Harmonize kwamba ikoje mpaka unasema kwamba si itapungua, itaisha hiyo. Kwa sababu unaitumikisha sana. Unaitumikisha sana. Lakini pia kwenye biology tuliona kuna theory moja hivi inasema kwamba jinsi ambavyo unazidi kukitumia kifaa ndo kinazidi ku become strong. Unaona bwana. So unavyokuitumia sana kitu maana yake kina become strong. So ndo hivyo Harmonize maana yake anakitumia sana kitu chake, ndio maana maana yake anataka kufuata sasa ile theory kwamba anakitumia sana kitu chake ili ki become strong. Na the way ambavyo hukitumii kitu katika mwili wako, body part ya mwili wako, basi ina become weak na inaweza ikadisappear kabisa. Unaona bwana. So sasa na zamani kwamba watu walikuwa na mikia lakini baada ya kuonekana zile mikia hazina kazi, so zikawa hazitumiki, mwisho wa siku zikawa weak na zikadisappear kabisa. Lakini kwa mashine basi Harmonize anaitendea haki kwamba bwana anatakiwa aitumie vizuri ili become strong. HUDDAH the Boss Chick anasema Harmonize apumzishe uume wake kwa sababu utaisha jamani. Haya, huyo ni HUDDAH the Boss Chick. Nimeona nikuletee hiyo issue aliyoiandika HUDDAH the Boss Chick, na nataka pia hapa nikusogezee maoni mawili matatu ya watu wanasema nini. Huyu akaja akasema mbona kama hapo kayakanyaga. Anasema yuko live no filter. Huyu mwanamke anaonekana ni mbovu sana jamani, editing hakuna, tuko live. Wa kawaida anaonekana, akiwa kawaida anaonekana ni mbaya sana. Huyu akaja akasema tuzidishe maombi jamani kwa mwanetu kwa sababu anaenda kupotea. Kwa sababu kwamba tatizo la Harmonize akipendwa kidogo tu yeye anaisha. Kwamba Harmonize hajui kubalance mapenzi. Yeye akipendwa tu kidogo tu maskini wa Mungu anazama mazima. Akipendwa kidogo tu anaanza kuposti mara mimi nampenda, mara kama jana anasema kwamba naenda kuchora tatu yangu ya mwisho.
kwenye mwili wangu, na hiyo tattoo ni kuhusiana na sura nzuri ya mrembo Fiona. Kwa hiyo maana yake wakija tena kuachana, sijui anaifuta, hujui, kwa sababu mtu haiwezekani umekutana naye mitandaoni ameshakuwa star na nini, alikuwa na date na watu wengi na nini, so kule pengine pote huwezi kujua ametoka vipi, labda ni mwanamke ambaye anataka kuwa single na nini, akipata mwanaume labda ni siku mbili tatu wanaachana. Kwa hiyo wewe ukachora mpaka na tattoo tena, doa kuwa ni kazi kwelikweli. Maamuzi ya kuchora tattoo mpaka angalau uko na mwanamke zaidi ya miaka miwili mitatu, umeshaona kwamba ya huyu mwanamke bwana ni wangu peke yangu. Kwa hata kama nikichora tattoo kwenye mwili wangu sitakuja kuifuta wala sita unakuta mwingine amesha zaa naye, hata mfano Rayvanny ameshazaa na Faima, kumchora hivi Faima kwenye mwili wake, maana yake hata kama wakiachana anaweza akasema huyu namuacha kwa sababu ni mama wa watoto wangu. Akiona ile tattoo anajua huyu ni mwanamke wa kwanza kuzaa naye. Naona bwana huyu ndio mwanamke wa kwanza kunipa zawadi ya mtoto duniani. Kwa hiyo maana yake hivyo inasaidia sana kuliko tu kuchora tattoo with no reason. Mwisho wa siku mnaachana, ile tattoo inabaki pale haina chochote. Mwanamke anaenda kuolewa na mwanaume mwingine, anakuwa anakurushia vijembe, alafu naona tattoo yake inakuaje hiyo jamani, kwa sio poa. Haya, huyu hapa mwingine pia akaja akasema tatizo la Harmonize, okay, kwa sababu kwamba hata ningelikuwa ni mimi ndo Konde ningeliweka mpaka DP. Akaja akasema hey, I'm from Rwanda, hilo demu huwa linajiuza karibu na mtaa jamani. Akaja akasema Tembo, tutakufungulia Instagram kwa hizi fujo zako. Tutakufungia. Akaja akasema kwamba wamekutana wavuta bangi hapo, ni kupelekeana moto tu sasa na moshi pia. Haya, bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.